Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja fanya hivi. Yes, namshukuru Mungu sana kuwa hapa. Ni neema kubwa mimi kukuwa hapa. Mungu ananipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananipenda sana. So Mungu ni mwema kwangu, kwa maisha yangu, kwa familia yangu, anatenda makubwa sana na maajabu. Tukianza kuiongea hapa tutahubiri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote. Pamoja na hiyo, nashukuru tena baraza la wazee kwa kunipatia nafasi tena hii ya kusimama mbele yenu. Ni neema kubwa. Kwa wasionijua, naitwa Olivier kama vile mzee Boni amesema. Jina langu ni Olivier Kasole na mimi ni mwinjilisti wa mahali hapa. Nitajitahidi nisikuwe sana, lakini pamoja na yote ningeomba unisikie, unitegee masikio ili twende pamoja. So tutaongelea kuhusu imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tema yetu ya leo, tunaongea kuhusu imani ya wokovu. Ningeomba tusomewe hizi vitabu. Ndugu Rene, utufungulie kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7. Mwingine atufungulie Yohana 3:16. Mwingine atufungulie Yohana 20:29. Alafu tutamalizia na Warumi 10:17. Karibu tusimame ili tusome Wakorintho wa pili 5:7.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7. Biblia inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Yes, turudilie kiasi, acha wapate microphones. Kila mtu asikie.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wake wa 5:7 inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Okay, ndugu mwingine atufungulie Yohana 3:16 na Yohana 20:29 pia angaliwe.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu
Na sita, 16.
3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yohana 20:29.
Yohana 20:29. Tunasoma kitabu cha Yohana 20:29. Biblia inasema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki.
Yes.
Amen.
Yeah, tunamalizia na Warumi 10:17. Warumi 10:17.
Tunasoma kitabu cha Warumi
10:17.
10:17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Amen.
Amen, tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunataka kuongelea kuhusu imani ya wokovu. Ningetaka unisikie ili twende pamoja, nisikuchanganye kidogo. So tumesoma kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7 inasema kwa maana twaenenda kwa imani. Tutaeleza hizi vitabu vyenye tuko tunaendelea huko mbele.
Lakini kwa jambo la kwanza, acha tuongelee kuhusu aina za imani. Kuna aina mingi za imani, lakini so far nataka tutembee na aina mbili peke yake. Kuna imani ambayo ni ya kawaida, Kiingereza wanaita natural faith, na kuna imani ambayo si ya kawaida ambayo wanaita pia supernatural faith. Imani ambayo si ya kawaida. Tutaeleza mambo tukienda kwa mbele. Kwa jambo la kwanza kwanza tuongee kuhusu imani ya kawaida. Na hii ndio tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5:7. Aseme twaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Tutai explain aje? Kabla niendelee kwanza, acha pia nieleze maana ya wokovu. Wokovu ni hilo tendo la kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni tendo la kuokoka, kumaanisha ikiwa hata inaweza kuwa niko wakati mtu anataka kuzama kwa maji, alafu mtu mwingine akuje amuokoe, hiyo ni wokovu kwa huyo mtu ambaye alikuwa anataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu za hiyo haiko tu kwa ajili ya Wakristo, lakini iko pia kwa kila neno ama kwa kila nafasi ambapo mtu anaokolewa. So tumesema imani, tutaongelea kuhusu aina mbili, na ya kwanza ni imani ya kawaida. Imani ya kawaida inatumika katika maisha yetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani ambayo tuko tunaishi kila siku. Tukiongelea nini? Kwa mfano, mtu ambaye anapanda ndege, upande ndege kutoka hapa tuseme kwenda Nairobi. Unapanda ndege, ukikuwa hewani hautajua uko wapi. Hautajua hapa nimefika Lodwar, nimefika Eldoret, nimefika Nakuru, nimefika Nairobi, hautajua. Lakini so far unaamini kwamba nitafika Nairobi. So unaamini huyu pilot mwenye anaendesha ndege anajua kazi yake. Unaamini kwamba huyu mtu atanifikisha Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna garantia yoyote. Inawezekana asikufikishe, lakini unaamini tu kwa atakufikisha Nairobi. Tutoe mfano mwingine. Ukichukua maji ya moto utie unga wa mingi, itakuletea nini? Ugali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine zaidi tofauti na hiyo? Hakuna. Ni ugali peke yake. So unaamini kuwa hapa napata tu ugali. Ni imani tuko nayo kwa mambo ya kawaida. Tuchukue mfano ya watu wenye kusafiri ama kutembea kwa barabara. Ukikuwa unaendesha gari, kuna hii mkono ya kwenda na mkono ya kurudi. Kwa hiyo mimi ambaye niko naenda, naamini kwamba huyu mwenzangu ambaye yuko narudia anajua kazi yake, kiasi kwamba hata kuja kwa mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuaminiana tu, hakuna kitu kingine. Naamini kwamba mwenye niko naendesha naye gari mkono mwingine anajua kazi yake, anajua kama anafaa kwa huko, hata kuja kwa mkono wangu. Ndio maana tunaenda. Hata mimi mwenye niko natembea na miguu, naamini kwamba wewe uko naendesha gari, mwenye uko napita na pikipiki, hata nigonga. Bwana Yesu asifiwe. So maisha yetu ya kila siku tunatembea kwa imani. Je, tunaongea hapa hivi, tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Imani iko applied kila kitu kile tunaishi kila siku. Katika hiyo acha tuongelee kuhusu kitu kama mavazi. Ukiangalia hapa hivi mtu amevaa tofauti na mwingine. Kwanza ningetaka kuambia jirani yako kuwa anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako uko smart. So jirani yako amevaa tofauti na wewe, sababu anaamini kwamba hivyo ndio atapendeza ama hivyo ndio kwake kuvaa vizuri. Labda aliambiwa, labda ndio mtu anajionaga mkiwa anasema hivi kama mimi napendeza. Haleluya. Kuna wale wanapaka makeup, wengine wapaki. Kuna huyu anaamini kwamba mimi kupaka makeup ndio nitapendeza. Na unaona naamini mimi kwangu bila makeup niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So ni kile tu unaamini, labda ulipaka makeup siku moja ukaambia uko smart na ukaendelea kuanzia hapo.
Hii pia inatumika katika mahitaji. Mfano gani? Nikikuwa niko naomba hitaji kwa Mungu ama niko naomba jambo kwa Mungu, naamini kwamba nikipata hili jambo nitafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko naomba Mungu gari, naamini kwamba nikipata gari nitafurahi. Lakini hizi unajua kwamba kuna uwezekano ujiumbie furaha bila kupata gari, bila kupata hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. So ni imani peke yake. Kumaanisha kama unaishi vile huko, kama uko vile huko vile unajiona, kama uko na mahitaji yenye uko mavazi unavaa, hiyo ni imani yako tunaona tayari. Kuna yule mwanavaa mini skirt, kuna yule mwanavaa skirt ndefu, ni imani bado. Anaamini kwamba hapa ndio mimi napendeza. Hii ni imani ya kawaida. Na pia jambo lingine tumesoma kitabu cha Yohana 20:29. Neno linatuambia kwamba Yesu akamwambia Tomaso aseme umetaka kusadiki ni mpaka uone. So hii story ilikuwa aje? Wanafunzi wanakuja kuambia wenzao ati tumemuona Yesu. Tomaso anasema mimi kabla sijamgusa, kabla sijamuona kwa macho, siwezi kuamini. Kumaanisha nini? Imani pia huja hata kwa kuona. Kuna yale mambo ambayo tunaweza kuyaona yanajenga imani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie mfano. Tuko hapa hivi sisi sote ni Wakristo. Unaweza kuwa uko mkubwa kwangu, unafanya jambo fulani, unafanya dega fulani, labda unabebesha mimba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naye hata kama sita realize, lakini itanijengea imani ndani yangu kiasi kwamba siku nitajikutana kwa hiyo situation nitajiambia, ah, si mtu fulani alifanyaka hivi. Haleluya. Mtu fulani alifanyaka hivi, no, sina shida na mimi nitafanya tu. So kwa hiyo kila kitu kenye tuko tunafanya kinajenga imani ndani yetu ama ndani ya wale ambao wako nyuma yetu. Whereby kama kuna shida ambayo ulipitia, mimi nikikuja mbele ya hiyo shida nitasema mtu fulani alifanyaka hivi na mimi nitashinda hivi vita hivi. So yale ambayo yanatuzunguka yanajenga imani ndani yetu. Ndio maana sometimes tuko tunakuwa careful na entourage yetu. Na pia hii imani ya kawaida inatumika tunapokabiliana na mambo tofauti. Kwa mfano, stress ama furaha. Nikifurahi ama nikikuwa na stress, naweza kujiambia kwamba mimi kawaida yangu juu stress yangu iishe, lazima nikunywe pombe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani najiumbia. Hata kama pombe haitamaliza hiyo stress, lakini nikikuwa na stress afu nikunywe pombe, nitaona ni kama nimeridhisha hiyo imani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu imani ya kufurahi, tuseme vile. Kuna mtu ambaye labda yeye anasema kabla mimi sifurahi mpaka lazima tuseme nizini. Yaani kabla mimi sijafanya hiyo, sijafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani unajiumbia, na kuna possibility tena ya kubwa sana hii imani itoke ndani yako. Mwingine mimi mtu akinikasirisha lazima nipigane na yeye. Kama siyapigana na yeye siariziki. Ni imani tu. Alafu ningesema labda wakati wa stress, acha nitafute mtu nitaongea naye, niache hii mambo nje, labda itapunguka. Ni imani pia najiumbia, na nikifanya hivyo najihisi kuwa nimeridhisha imani ndani yangu, najihisi nimetulia, nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. So pamoja na hiyo, imani ni kitu ambacho kiko dangerous sana. Mambo mengine tunaamini sababu wenyewe tulikomalia hapo. Hapa tuko watu tumetokea mahali tofauti.
Lakini kuna jinsi mtoto akizaliwa, hiyo environment yake inakuwa na muaffect sana. Hiyo community anaishi yamo, hao watu wenye anaonaka kila siku wanakuwa na muaffect sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanajenga imani ndani yake. Praise God. So acha tuongee kuhusu imani isiyo ya kawaida. Hii imani ndio yenye imetufanya tukue hapa leo. Tuko hapa sote ni sababu tunaamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme tumesoma Yohana 3:16 inasema, na Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Yaani ili ukiamini usipotee. Kama hautaamini utapotea. Hiyo imani inatuleta hapa leo sababu tunaamini Yesu. Tuko na kitu moja ni common. Tunaamini Yesu ndio maana tuko hapa. Isingekuwa hiyo kila mtu alikuwa mambo yake leo hatungekuwa hapa. Kumaanisha bila imani hauwezi ingia mbinguni. Bila hii imani ya isiyo ya kawaida hauwezi ingia mbinguni. Kwa maana inabidi uamini ili upokee uzima wa milele. Tuko pamoja? Tufanye hivi kama tuko pamoja? Yes. Imani inaeleweka vizuri katika kitabu cha Waebrania 11:1. Hatutasoma, lakini kama unaandika uandike kwa utasoma nyumbani. Waebrania 11:1. Hii ndio inaongea vizuri kuhusu imani. Kuhusu imani ya Ibrahimu. Ati Ibrahimu alitoka akaacha nchi yake sababu tu Mungu alimwambia. Na ni nchi yenye alikuwa hajui. Twende tu na tunaenda, hatujui kwa tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imani acha nipane example kuiwakilisha vizuri. Tunaamini mambo ambayo si ya kawaida. Wewe ambaye unaamini Mungu ambaye haujawahi kuona. Unaamini Yesu kutokana na yale ambayo yanaandikiwa kwa Biblia. Lakini kiukweli haujawahi kumwona Yesu. Unaamini Roho Mtakatifu ambaye haujawahi kumwona. Hii ndio imani si ya kawaida. Na sisemi kwa ni vibaya kuamini haya mambo. Ndio imetufanya tukue hapa. Kwa maana hii hata niseme ni privilege, ni neema sisi kuamini hii jambo. Maana Biblia inasema pia Mungu ndiye anapeanaka hii imani. Haleluya. Tutasoma hapo huko mbele. Ati Mungu ndiye anapeanaka hii imani. Kumaanisha Mungu asipokupea hii imani hautaamini. So ni kitu kama tukisema kusamehewa dhambi. Tunakuwa tunakuja hapa tunaambia Mungu atusamehe. Na baada ya hapo unajikuta umeamini kwamba Mungu amekusamehe. Hakukuambia chochote. Haukumuona na kuambia amekusamehe. Lakini unaamini, unaridhika tu kwamba Mungu amenisamehe. So hii imani iko powerful sana kiasi kwamba usipoijua ama kuichunga vizuri tutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini mambo ambayo hayaonekani, hayaeleweki kwa macho ya binadamu. Ni kama vile kusema, mwanzo tulisema kwamba unaweza amini kwamba ugali nikitia maji ya moto ama unga itapata ugali. Kwa hiyo ni neema kubwa kuamini haya mambo, ni neema kubwa kumwamini huyu Kristo. Tunaongelea kuhusu imani ya wokovu. Na imani ya wokovu leo tumesema ni imani ambayo si ya kawaida. Unaamini kuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuongelee kuhusu ni nini inaweza kubadilisha imani ya mtu.
Ama imani hii ya wokovu ni nini inaweza kuibadilisha haraka? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza linaweza kubadilisha imani haraka ni umati wa watu wanaokuzunguka. Kwa mfano, tumeona watu wakuja wakwambie, tumeona kilema ambaye alikuwa kilema, lakini pasta fulani akamwombea huyo kilema akasimama. Mtu wa kwanza akuja akwambie vile, wa pili akuja akwambie vile, wa tatu akwambie, wa nne akwambie, wa tano. Hata kama hautaona huyo kilema, huyu mtu ambaye kilema akasimama, utaamini kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni watu wengi wamekuambia. Ndio maana tunasema kwamba tujichunge na wale watu ambao tunawazunguka. Kwa maana venye wanaweza kucreate imani nzuri ndani yako, vile vile wanaweza create imani mbaya ndani yako. Ukijizingira na watu ambao ni watenda dhambi, hata kama wewe ni Mkristo, mwisho wa siku tu utajikuta umeangukia kwa hiyo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe uko na marafiki, marafiki zako wote ni wakunywa pombe, wavuta bangi, washarati. Hata kama utajiita Mkristo leo au kesho, wakati mtakutana mtaongea mawili matatu, na hata kama mtaongea yale ambayo ni ya Kristo, lakini sababu hawa watu wameamini, wako na imani tofauti na yako, watakudomine. Hata kama leo hautaanguka, kesho utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Story haitawahi kubadilika. Utataka kuibadilisha hii story, lakini wanakuletea tena zile zao. Jana tulikuwa mahali fulani, ilikuwa vizuri sana, ilikuwa hivi na hivi. Hii iko unajenga imani ndani yako. Kumbe vinakuwaga hivi, kumbe vinakuwaga hivi, kumbe wanafanyaga hivi, pole pole tu. Mwisho wa siku unajikuta ushafuata njia zao. Ni imani iko inajengeka ndani yako. Ndio maana usiwe kujidanganya ati mtu anakuambia una uwezo wa kubadilisha mtu. Hauna uwezo. Ni yote nataka kwa vijana, mtu anauliza eti naweza kupendana na mlevi alafu nitambadilisha. Nani alikuambia vile? Uko na riski ya mingi ya kufuatana na huyu mtu kwa sababu ya imani. Ndio tunaingia kwa pointi yetu ya pili. Nini inaweza kubadilisha imani ya mtu? Ya kwanza ni kwamba ni watu wengi ama watu wanaokuzunguka, na jambo la pili ni mtu unayemwamini. Katika hii inapatikana katika kitabu cha Ayubu 2:9. Tutongee mfano, tutasoma, lakini ni kwamba shetani amekuja, amejaribu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua kila kitu chake. Shetani alikuwa na uwezo wa kuwa pia bibi ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alimwambia kila kitu chake kiko yako. Kila kitu cha kiko mikono yako. Kwa hiyo shetani alikuwa na uwezo wa kuwa mke wa Ayubu. Lakini mbona sasa alimwacha? Ajaribu kubadilisha imani ya Ayubu. Njoo ukisoma hapo neno nasema kwamba akamwambia Ayubu, sumulaani huyu Mungu ili ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Ati ulaani Mungu ili ukufe, sababu Ayubu alikuwa anaaminia mke wake. Kwa hiyo katika kuaminia mke wake, shetani anatumia huyu mtu ambaye anamwaminia ili abadilishe imani yake. Na kama wewe si mtu ambaye uko imara sana katika Mungu, ni rahisi Kuanguka ama kupotea. Ndio Biblia inasema kwamba tusijitie majaribuni. Oh, mimi nitabadilisha mtu fulani. Uko na garanti gani? Nani alikuambia vile? So tuangalie mazingira yetu. Angalia mazingira yako. Hata kama unaweza kuwa uko unaongea na mtu, hamtaongea sana mambo ambayo hayafai, lakini haya madogo yenye mko mnaongea tu, mko mnajengeana imani. Bwana Yesu asifiwe. Mko mnaambukiziana imani. Imani iko inajengeka. Ndio maana time watu wakikuwa marafiki sana wanakuwa wanafanana hata kimatabia. Kwa sababu nilikutana na wewe, ulikuwa unavaa vizuri, mimi navaanga vibaya, najiachilianga. So the more tuko tunakutana, tuko tunaongea, tuko tunaambukiziana kitu, ni either ufuate au mimi nikufuate. So yale ambayo yanatuzunguka ni ya thamani sana katika maisha yetu. Wale ambao wanakuzunguka ni wa thamani sana katika maisha yako. Chagua mtu ambaye anafaa kaa karibu na wewe, na yule hafai aondoke kabisa. Praise God. Usiogope kukata relationship sababu unasikia uoga. Usiogope kumwambia aende zake sababu utaonekana uko nyuma. Kabla haujajitambua utajikutana ushakuwa kama yule mwenzako. Na jambo lingine linabadilisha imani la tatu ni repetition ama marudio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia inaambatana na jambo la pili ambalo tunaongelea kwa mtu unayemwamini. Ndio maana Biblia inasema kwamba msichoke kukusanyika. Tutasoma hii huko mbele. The more tunakusanyika, the more tuko tunajengeana imani. Ulikuwa haujui kama kuiba ni dhambi, lakini unakuja kanisani unakwambia kuiba ni dhambi. Hiyo ni imani imekuwa ndani yako. Hata kama utaiba, utajua tu kwamba hii kufanya ni dhambi. So the more unakuja kanisani, ni the more imani yako iko inajengeka, ni the more unakuwa strong. Kwa maana hapa kunafanyika kitu kinaitwa repetition. Tunakuambia leo, kesho, tena kesho yake, kesho kutwa kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unafunzwa kuhusu Yesu kila siku, na hii inajenga imani ndani yako kiasi kwamba uko strong. Kwa maana wewe unakuja kanisani na yule ambaye uko nje hawezi kuwa na majaribu ambayo ziko sawa sawa, na wala mkiwa ambazo ziko sawa sawa, yule ambaye yuko nje ni rahisi kuanguka sana kuliko ambao unakuja hapa. Kwa hiyo ukiambiwa kitu leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa, sana na sana sana, utajikuta unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuhusu imani ambayo si ya kawaida ama imani ya wokovu. Ni nini inaweza kubadilisha imani yetu? So far ni mambo matatu ndio tumeongelea. Acha tuongelee pia kuhusu jinsi ya kuilinda imani ya wokovu. Tutailinda aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe Warumi 10:10. Warumi 10:10. Warumi 10:10.
Soma kitabu cha Warumi 10
10:10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen.
Amen.
Ati kwa moyo mtu kuamini. That means imani inatoka moyoni. Acha nisome Methali 4:23 a yake inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba katika moyo ndio kwenye mtu anaaminiaka. Na Methali inatuambia nini? Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. So kiufupi tunaelewa kwamba imani ya wokovu inapatikana kwa mioyo yetu. Na ukilinda moyo wako unalinda hii imani. Kwa hiyo tutalinda mioyo zetu aje? Bwana Yesu asifiwe. Tusome Luka 8:18 inasema, part A yake inasema hivi: jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hiyo tunasema kwamba angalisho na kile unachokisikia. Tunarudia tena huko mwanzo, ni kwamba kile kinachoko unasikia kio kinajenga imani ndani yako. Hii mambo ambayo tuko tunasikia kila siku, tuko tunaona kila siku, yanajenga imani fulani ndani yetu. Nani angeamini kuwa magei wanakuwaka ama malesbian wanakuwaka hiyo wakati ya kitambo? Yangeaminika kweli? Lakini saizi si yako, si tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. So kuna jinsi mambo ambayo yanatuzunguka yako yanajenga imani ndani yetu. Mambo tuko tunayaona, tuko tunayasikia. Maana tulisema kwamba imani pia huja kwa kuona, kama vile mfano wa Tomaso alituambia. Kwa hiyo linda moyo wako, chagua mambo ambayo utayasikia. Sio kila kitu ndio unafaa usikie, wala sio kila kitu ndio unafaa uone. Bwana Yesu asifiwe. Somehow sisi ni resulta ya kile ambacho tulisikia kitambo, ama ni resulta ya kile ambacho tulikiona kitambo. Yale ambayo uliyaishi wakati uko mdogo ndio yenyewe inakufanya ukue jinsi uko saizi. Ukiweka hapa mtoto ambaye ameishi Marekani na mtoto ambaye ameishi Kenya, wako tofauti sana. Hata kama wako na miaka moja, lakini wako tofauti sana. Kuna yale ambayo yanamzunguka yanafanya kwamba akomae na anayaamini. Lakini hata baada ya kukomaa inawezekana imani yako bado ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu msichana anaitwa Nicki Minaj. Huyu msichana anaimbaga nyimbo za kidunia na anavaga vibaya sana. Ukiangalia nyimbo zake, yani wow, sijui anavaga vibaya sana, yani ni mtu ambaye hauwezi hata kufananisha na Mkristo hata mara moja, na ni mtu ambaye amejulikana sana. Lakini siku moja kuna msichana fulani pia anaitwa Tasha. Huyu Tasha anaimbaga nyimbo za Mungu, wote ni wanaishi Marekani. Huyu Tasha Nicki Minaj ambaye anaimbaga nyimbo za kidunia akamwambia huyu Tasha ni kwamba nataka tufanye collab na wewe, tuimbe na wewe nyimbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye ni Na ni msanii ambaye anajulikana sana kwa nyimbo za kidunia sana kabisa. Ati nataka tufanye collab na wewe. Huyu Tasha akakubali, wakafanya nyimbo, nyimbo ikatoka. Watu wakahukumu, wakasema how come wewe mtu ambaye unaamini Kristo, wewe mtu ambaye unatoaga nyimbo nzuri kama hizi, uimbe na mtu ambaye hafai kama huyu? Yeye akajitetea akasema, mimi siwezi kuhukumu mtu ili aimbe na mimi. Na kwa hiyo akamuuliza huyu Nicki Minaj na yeye, kwa nini ukakubali kuimba nyimbo ya kimungu na japokuwa matendo yako pekee yanaonyesha kwamba hauko mtu wa Mungu? Aseme, wakati nilikuwa msichana mdogo, mama yangu alikuwa anipeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So huyu ni mtu ambaye amechagua anasa na anajua kwamba hiki nilichofanya ni kibaya. Japokuwa naamini Mungu, japokuwa naamini kwamba Yesu yuko, japokuwa naamini kama mimi niko nafanya dhambi, lakini bado anaendelea. So hiyo kumpeleka kanisani mpaka leo kingaliki na muaffect kiasi kwamba hata anatamani kuimba nyimbo za Mungu. Unaelewa kitu? Hiyo imani kidogo ilijengeka ndani yake. Hiyo Sunday school ilijengeka ndani yake, ilimpatia imani fulani. Ndio maana watoto ni vizuri kuwaleta kwenye Sunday school ama kwenye mafunzo ya watoto. Tuko tunajenga imani yao ya kesho. Maana ni vigumu sana kuambia mtu ambaye ameshapata degrees na degrees mu science ama mu physics, umwambie kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, atakuona kwa mjinga. Mtu ambaye ashakomaa, ashasoma, anajua haiwezekani mtu kutembea kwa maji, alafu mwambie eti Yesu alitembea kwa maji, Atakuona kwa mjinga kabisa. Kwa hiyo hii imani inajengeka wakati tulikuwa wadogo, wakati tuko wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. So tuongelee kuhusu manabii wa uongo. Ni mambo tuko tunayaona leo. Hao manabii wa uongo Biblia inasema kwamba watakuja siku za mwisho. Na siku zenyewe ni hizo tuko tunaishi. Ili mtu akuconvert kwa njia, anatumia kile ambacho unajua. Ama ikiwa ni Muislamu, anataka kuongelesha uko Muislamu, anatumia kile ambacho unajua. Mfano, wewe unaamini kwamba Yesu ni Mungu, atakuonyesha mara ngapi Yesu sio Mungu. Unaamini kwamba Yesu alikufa, atakuonyesha mara ngapi Yesu hakukufa. So hiyo imani yako miaka ili wakupoteze kile kile unaamini, kile kile unajua. Shida ni kwamba sasa Wakristo wengi hatujui mengi. Wengi wote tusomaki Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ishakuwa rahisi, hata msimu unaweza kuwa Biblia. Hata mimi tunaweza tembea nayo mahali yote. Lakini sasa kuisoma sasa shida sana mpaka tu Sunday. Bwana Yesu asifiwe. So unaamini nini? Unaamini nini ili ukabiliane na nabii wa uongo ambao Biblia imesema? Wengine tunajituma hata kufanya madebates ama unajikuta uko unabishana na mtu Muislamu. Tofauti ya Muislamu na wewe ni kwamba huyu mtu anasoma Biblia, tena anasoma vizuri, anasoma Biblia, sio Qur'an, Biblia ili kukuangusha. Kisa atapoteza imani yako. Lakini wewe unasoma Biblia ili ukomae kiroho. Ndio mko tofauti sana. Alafu ujikute unafanya debate na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine kuhusu kulinda imani, katika Waebrania 10:20.
Hatutasoma lakini kwa kuandika tuandike. Ambayo inasema kwamba msichoke kukusanyika. Msichoke kukusanyika. Hii ni njia ya kulinda imani yetu. Wengi wetu tunakujaga Sunday, labda ni juto. Tunakuja kanisani, hiyo basi iko hiyo. Ndio maana nakuta siku nyingine kanisa imejaa, siku nyingine kanisa iko hiyo. Msichoke kukusanyika. Hii ndio njia moja ya kukomalisha imani yako. Wakati utakutana na hao watu wa uongo, au utakutana na watu ambao hawamkiri Kristo, wataki wa kukonvert, hakuna kinachotumia kingine kama sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu kuja kanisani ni mpaka sijui pasta atukumbuke, atukumbushe, umekaa siku sana nyumbani, mbona ukuji? Ukikuja ndio marahaba, mara moja unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja ningetaka tuelewe ni kwamba kanisani kuna watu, kumejaa watu ambao wamevunjika, niseme hivyo kiaje. Kuna watu wengi ambao wana mahitaji. Wewe ambaye kama uko kanisani ni sababu kuna kitu fulani katika maisha yako ambacho hakiendeki. Sio wote, lakini nasema kumejaa. That means wengi ambao wako kanisani ni sababu tunahitaji zaidi ya yale ambayo tuko nayo. Ama niseme tuko na mahitaji fulani ambayo tunataka yatimiziwe. Na kwa hiyo wengine ni kwamba tumevunjika msasi gani, njia gani? Hao manabii wa uongo hawatumiki na kile ambacho labda tunaona ama vile, ni kile ambacho tunahisi. Kwa njia gani? Unaweza kuwa ulikomaa huko na mama mmoja, unakomaa na mama peke yake bila baba, ama ulikomaa na baba bila mama. Hii ita affect maisha yako kiasi kwamba upendo ya mtu yeyote kwako itakuwa na thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. That means kuna hiyo gap mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo gap mahali katika maisha yako. Kama kuwa na mzazi mmoja, kuna hiyo gap mahali fulani katika maisha yako. Ukipata mtu wa kuijaza, unajikutaka umeenda wewe wote. So angalisho na manabii wa uongo. Unaweza kuwa ulikomaa bila baba kuambia nisamehe, anakupenda nini na nini. So unakutana pasta fulani tu hivi, anakuonesha maupendo fulani, anakutembelea tembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gap iko tu pale pale. Tutajikutana unahitaji kuijaza. Ndio maana itabidi sometimes mtu kujijua, mimi ni mtu wa aina gani? Unahitaji kuijaza, na ili uijaze utajikutana kila mtu anakuambia nakupenda, wanakuonesha upendo fulani, unamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwerevu sana. Shetani hajui kesho yako, lakini anajua yale ambayo ulipitia. Ndio unakutana mzee Bolingo anapenda kuongea hii. Nabii anakutabiria na kuambia, oh, yale yote ambayo amekuambia ni mambo ambayo yalipita kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuintimidate, anakutishia. So mwambie, niambie basi yale ambayo yatakuja kesho ambayo sijayaona. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ni mzuri, lakini sometimes tufikirie kwa mambo mengine. Nabii anakutabiria na kuambia mambo ulipitia kitambo, hiyo inakusaidia nini?
Kama mwaka fulani niligonjwa, unaniambia leo, inanisaidia nini? So ukikuwa kwa mtu mdogo, utajikuta unaenda na hiyo tu, huyu jamani nabii ni mtu wa Mungu kabisa, anajua mpaka jinsi vilikuwaka, jinsi ilikuwaka siku fulani, mwaka fulani. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kirahisi. Linda imani yako. Hakuna kitu cha thamani kwa maisha yako kama sio imani yako. Hii ndio tiketi ya kukuingiza mbinguni. Kama huna imani hautaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni kuestimate. Shetani anatumikisha kitu sana kupoteza watu. Kuna watu ambao walisoma huku nje, ni wasomi. Wewe ambaye anaweza kukuona, anaongea na wewe dakika 2, dakika 3, ana estimate, I mean, anafikiria kuhusu yale ambayo unaweza kuwa unayafikiria sasa hivi. Ni kama vile mtu mfanyabiashara, chukua mfano ya bibi. Bibi ni mfanyabiashara. Alafu nikuje nimtabirie nimwambie kuna mama iko na deni yako. Na hii inakusumbua sana mroho. Bwana Yesu asifiwe. Obviously mimi ni mfanyabiashara, lazima mtu akuwe na deni yangu. Haleluya. Lazima mtu akuwe na deni yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiongea na wewe iko na chance ya mingi ya kukupoteza. Sababu gani? Ni watu wa psychology. I mean, wamesomea jinsi mtu anaweza kufikiria. Kwa hiyo akiongea na wewe kidogo anajua shida yako ni hii nini. Na kwa hiyo anaweza kuestimate, anaweza kudhani. Anaweza kudhani kile ambacho unapitia. Sasa usitishike na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Usitishike na mambo kama haya. Ni mambo madogo sana. Chunga imani yako. Kile ambacho umeamini kinatosha. Usitake kujua Kaku Filipe anatumikaka aje. Usitake kujua Waislamu wanakuwaka aje. Kile ambacho umeamini kinatosha, tembea na kile. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie. Jambo lingine ambalo litafanya imani yetu ilindwe ama tulinde imani yetu ni kusoma Biblia. Tumeshaongelea kuhusu hili. Kitabu cha Waefeso 6:16-17 inasema hivi. Tusome. Waefeso 6:16-17. Waefeso 6:16-17.
Tunasoma kitabu cha Waefeso 6:16 hadi 17.
Yes.
Biblia inasema, zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kifupi inatuonyesha kwamba ngao ya imani ni neno la Mungu. Shield ya imani ni neno la Mungu. That means hii ndio itakufanya usimame mbele ya Kaku Filipe na mwambie Biblia inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Neno la Mungu. So chukua muda katika kusoma neno la Mungu. Inakufanya ukomae. Patia Mungu muda katika maisha yako kwa wiki. Kwa wiki hata mara tatu. Siku fulani niko na saa moja ya kusoma neno na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio itakukumalisha. Imamo tuko tunasikia eti manabii wa uongo watakuja. Hawatakuja kama fantasy, hawatakuja kama vile tunaona kwa movie. Ni watu ambao tunaishi nao, ni watu ambao wanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua kama Kaku Filipe huyu jamaa angeenda Nairobi akuja amebadilisha imani? Hakuna. Lakini ashabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. So ni watu kama sisi, ni watu kama sisi. Tusichukue kitu kama vile kutakuwa filimbi fulani ya kutuambia kwamba njoo sasa wanaanza kukuja. Hakuna, washakuwa tayari. Kwa hiyo ni sisi sasa tujue sasa jinsi tutachunga imani zetu. Sio kila mtu anafaa kupokea masikio yako. Sio kila mtu ndio anafaa upatie sikio msikilize. Chunga kile kile unasikiaka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia jambo lingine ni maombi na mafungo. Tunamalizia kwa hili. Kuomba na kufunga inatufanya tukubali mapenzi ya Mungu. Kitu kinatusumbua katika maisha ya Wakristo wengi ni mahitaji. Nahitaji nikuwe na gari, nahitaji nikuwe na maisha hivi. Kwa hiyo siyapati kwa Mungu, acha nitafute njia nyingine. Yamekawia. Nani alisema kuwa yamekawia? Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema kuwa umeomba sana? Bwana Yesu asifiwe. Maombi inatufanya tukubali mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Whereby hata kama niko na shida naikubali, hata sitaifanya tena hitaji. Bwana Yesu asifiwe. So tujifunze pia kuomba na kufunga. Kwa maana ukikubali mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, hautatangatanga eti niko natafuta hiki, niko natafuta hiki, niko natafuta mtumishi fulani. Okay, hii ni mapenzi ya maisha yangu kwamba mimi nikuwe hapa, nikuwe naishi shida miaka fulani, nikuwe naishi shida miaka 10. Ni mapenzi ya Mungu. Ukishakubali hiyo inatosha. Sitatangatanga tena, najua niko naishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno kwangu na kwenu. Amen.
Tushangilie, shangilia, shangilia.